Ilionekana ni kama mimi nimemuua mume wangu, ilionekana kwamba mimi nimekuja katika jamii ili kuweza kusababisha kama bad omen, unaonekana ni kama wewe hufai katika ile jamii. Na zile changamoto nilizozipitia ndizo zilizofanya mpaka leo mimi ni mtetezi wa wajane. Na ukweli ni kwamba sipendi kuona mtu yeyote akidharau mjane kwa sababu ana haki sawa na wale wengine. Haki ya kibinadamu ni sawa tu, ni haki ya mjane pia aweze kupata haki yake.
Kwa hiyo na kwa sasa hivi vile wewe ni mtetezi kwa hii kazi yako ambayo bila shaka ni mtetezi wa haki za wajane, pengine changamoto unazokutana nazo kwa sasa zinaweza kuwa ni zipi? Lazima kutakuwa kuna changamoto.
Asante sana. Mara nyingi unapoketi na wenzako katika jamii, changamoto kubwa ninayoiona ni kwamba jamii inakuchukulia kwamba wewe ni muuaji. Jamii inakutenga, inakuona kwamba wewe hufai. Na tunapojaribu hata kuingia kila mahali kuona kwamba tunaweza kusikilizwa, tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho mimi ningependa kukipeana ama kijulikane katika jamii yetu ya either Kenya, Kilifi County, ningefurahia sana kwanza kuona mama anapofiwa na mume wake, jamii impende na imkumbatie na imkaribishe karibu sana na yeye.
Yaani pale mama anapofiliwa na mume wake huwa sasa anaonekana ni kama ambaye ni kituko, yani hahitajiki tena, ni kama amekuwa laana.
Hahitajiki tena kabisa
Wengine wanahisi pia yeye ndo alimuua mume wake.
kabisa. Na hiyo ndio dhulma kubwa ama unyanyapaa mkubwa tunauona tu hasa tunapopatwa na ujane.
Okay, na unadhani pengine ni sababu zipi zinazopelekea mpaka hii familia imdhani huyu mjane kwamba yeye ndo muuaji? Lazima kutakuwa kuna sababu.
Ukweli ni kwamba ulipoolewa katika ile jamii, mulijinyima, mulijituma na mkatafuta mali na mume wako. Lakini punde tu unapofiwa, wanajua wewe sasa umekuwa huna security tena. Wanajua kwamba huna mtetezi tena. Na kama ingelikuwa wanaona kwamba una mtetezi, basi haungepitia dhulma zile ambazo wanazipitia za kijinsia. Kwa hivyo huwa wanatuona ni kana kwamba vile vyote ambavyo vilipatikana ndugu yao akiwa hai huwa si vya yule mwanamke.
Ni vya yule kaka yao.
Manake huwa ni vya yule kaka yao. Na kinachonishangaza mimi Prudence, huwa nashangaa ni kwa sababu ni kama ambaye ulikuja katika ile familia ukiwa na watoto. Wale watoto uliwapatia pale, lakini punde tu mnaposhukisha mwili kuelekea kwa kaburi, watu husahau yule bwana alikuwa na watoto. Wataangalia wewe, wanakuona wewe kama wewe hufai katika ile jamii, ushakuwa mzigo katika jamii.
Ushakuwa mzigo sasa.
Asante sana. Unakuwa mzigo katika jamii. Wanakuona kwamba sasa huna mtetezi, wanakuona sasa umekuwa exposed. Kwa hivyo mtu yeyote yule anaweza kufanya lolote na hakuna lolote utakalomfanya.
Na pengine tangu uanze kutetea haki za kina mama, pengine umeanza harakati hizi, ulianza mwaka gani na mpaka saizi labda pengine una miaka mingapi? Alafu tuelezee pia tangu uanze utetezi huu wa haki za kina mama, mimi za wajane, sijui kwa nini lakini ni wa mama.
Ni wamama lakini ni wajane.
Haki za wajane, pengine ni mafanikio gani ambayo pengine umepata na umeyapata? Unajua saa nyingine mtu anaweza akafanya kitu lakini hakuna chochote.
Asante sana. Ukweli ni kwamba mimi ninapoona ya kwamba nimemtetea mjane ambaye amelala njaa siku 3 na akapata chakula, kwangu mimi nahesabu nimefanya kazi ya Mungu na nasikia ninapata amani zaidi kufanya kazi ile.
Faraja.
Kwa sababu wakati unapokaa ukiwa njaa na watoto wako njaa, unaona hii ni basic need ambayo mama bwanake alikuwa akitafuta akileta. Na hii ndio inapelekea mpaka unaona wajane wamejifungia, wamekaa peke yao, wako katika dunia yao peke yao, hawezi kuchangamana na wengine, anajiona ni kwamba yeye ni mkosaji. Na hata saa zingine unakuta anapoenda katika sehemu za maabudu, hata pale pia huwa tunakutana na kule kutengwa, tunaona tunatengwa.
Kuna unyanyapaa. Wallahi.
Kwa sababu unaweza sikia mchungaji anasema kila mtu akae karibu na mume wake ama na mke wake, mimi nikamchukue wangu wapi? Kwa hivyo ikifika pale unakuta pia wajane wengi, na ninajua ya kwamba pengine hata wachungaji huwa hawajui jambo hili kwamba linafanyika, na hawajui kwamba ni makosa, na hawajui kwamba wametufukuza makanisani, kwa sababu unaponifanya hivyo, unapotaka mimi nitoe michango mingi kanisani, sina ajira, aliyokuwa akinipatia ndio huyo ameenda, na ulikuja ukaleta ibada nzuri sana ya mazishi.
Linaumiza pia.
Na wakati mnapoondoka unatarajia mimi nitaishi vipi? Na ndio maana tunasema tunapokuwa na hamasa, Mashirika tofauti tofauti yaweze kuhamasisha kuanzia kwa wachungaji, kuanzia kwa viongozi wetu, kuanzia hata kwa machifu wetu, waweze kujua kile ambacho hasa mjane anakipitia baada ya kuondokewa na mpenzi wake. Kwanza mama huwa anapambana na msongo wa mawazo.
Mhm.
Mama huyo anajiona kwamba mimi sifai.
Mm.
Watoto wako pale hawajui baba hayuko tena, yule ambaye alikuwa akienda akileta hayuko tena.
Mm.
Sasa mama anakuta kuna kazi kubwa sana.
Mhm. Mm.
Sasa ukienda kanisani huna sadaka, inaonekana ni kama hutaki kutoa sadaka.
Mm.
Lakini sio kwamba huwa hatutaki, mtu huwa hana. Kwanza amelala njaa nyumbani, amejikaza, amekuja katika nyumba ya maabudu akaweze kumlilia Mungu wake.
Mhm. Mm.
Unataka atoe sadaka, aitoe wapi?
Yaani tuseme pengine katika nyumba ya ibada ndio inakuwa ni kama hope ambayo bila shaka imebakia kwake.
Hiyo ndio huwa hope peke yake. Na ndio maana napeana mwito mkuu kwa viongozi wa makanisa na hata kwa viongozi wa misikiti.
Mhm.
Wakati unapomwona mjane, jaribu kumsongelea, ujue anapitia changamoto gani.
Mm. Mhm. Mm.
Hatuwalaumu, lakini tunajua hawajui, wengi wao hawajui kwamba huyu mama anapitia hali ngumu sasa hivi, anapitia hali ya kutengwa katika jamii.
Mhm.
Kwa hivyo the only hope huwa anakimbia katika nyumba ya maabudu ili aweze kupata faraja ya moyo, na akifika pale akute pia anatengwa.
Ya ibada. Mhm.
Sasa hapo utakuta wengi wanakaa majumbani wakiwa hawajui kwa kukimbilia.
Mm. Yeah.
Na punde tu mimi ambaye ninaelewa jambo kama hili kwa sababu nimeyapitia, huwa ninahakikisha nimekaa karibu na yule mama niweze kumsikiliza.
Okay.
Na unapompatia muda, nimekuja kugundua kwamba hata saa zingine mjane hahitaji mali zako, hahitaji pesa zako.
Mm. Nahitaji pesa, nahitaji tu faraja.
Mara nyingi anahitaji tu kupatiwa lile sikio uweze kumsikiliza anapitia nini.
Mhm. Mm.
Na anapomimina moyo wake kwako, huwa anatoka akiwa mwepesi ajabu.
Mhm. Kabisa.
Anatoka akiwa mwepesi ajabu. Na pia akili yake itaanza kufikiria, naweza kimbia kwa kibarua niweze kutafutia watoto.
Kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na pengine kwa mtazamo wako, hali ya wajane katika jamii yetu sasa hivi pengine unafikiri iko vipi?
Asante sana. Hali ya mjane Kilifi County na hata Kenya nzima sasa hivi kuna kazi kubwa ya kufanya.
Mm.
Hali yake sio nzuri. Ni kwa sababu yeye mwenyewe tayari amejawa na msongo wa mawazo, ni maskini, ana changamoto nyingi zimemzunguka.
Mm.
Watoto wanatakana wasome, wako nyumbani.
Mm.
Ukweli watoto wa wajane wengi wako majumbani, hawaendi shule.
Mm.
Sasa yule mama tayari ashajikataa, yeye mwenyewe ashajikataa katika jamii. Kwa hivyo hali yao sio nzuri. Na ndio maana napeana mwito huu, na sio kwamba nanyosha kidole cha lawama kwa yeyote.
Mm.
Mimi nataka kuchukulia kwamba hawajui. Unapokutana na mjane hajaandikwa kwa kipaji kwamba huyu ni mjane.
Mm.
Ukimuona anakaa ni mama mrembo sana, lakini ukiketi naye akufungulie moyo wake, ndio utajua amebeba nini katika moyo wake.
Mhm.
Na wengi huwa hawazungumzi, huwa wananyamaza.
Okay, pengine ni aina gani za unyanyasaji ambazo bila shaka ama ukatili ambazo bila shaka kwa sasa hivi wajane wanakumbana nazo?
Asante sana.
Okay. Mm.
Kupokonywa ardhi.
Mhm.
Unakuta wakati unapopatwa na jambo hili la ujane, kitu cha kwanza ambacho mjane ako nacho, anakuwa na a lot of insecurity.
Mm.
Unaanza kufikiria sasa mume wangu ashaaga, kila mtu ashaenda kwake, nifanye nini?
Mhm.
Unaanza kukuta kama hautakubali kufanya vile familia inavyotaka, utaanza kukuta umeambiwa shamba usilime, kilimo hiki usiende kulima, na hawatakwambia ni nini.
Mm. Mm-mm. Sasa imekuwa ni mali yao sasa, si ya watoto hao.
Yes, imekuwa mali yao. Siku ile tu walipomsafirisha mpendwa wao, wewe you are nothing in that family. Na ndio maana tunasema mjane yuko invisible, haonekani katika jamii. Alafu pia changamoto anazozipitia pia ni invisible, hazionekani kwa sababu wengi wamenyamaza.
Mm. Mhm.
Wengi wamenyamaza, na mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu nafikiri ni Mungu alitaka nifanye kazi hii. Kwa sababu ninapozungumza huwa nakuta wengi wanafunguka, wanakuja kuzungumza na mimi, wananiambia Prudence, umetusaidia sana pakubwa na umetufungulia moyo wako ili tukaweze kumimina masaibu tunayoyapitia.
Mhm.
Alafu utakuta saa zingine mtu ameolewa katika familia ya watu ambao wako na uwezo sana, na tena unakuwa na insecurity kwa sababu unapozungumza pia unahofia maisha yako yako hatarini.
Mhm.
Kwa hivyo wengi hunyamaza, hawawezi kuzungumza.
Da. Na naona tumeingia kwa mjane wa kike sana. Na vipi kuhusu pengine wajane wa kiume ama kuna wajane wa kiume?
Tuko nao wajane wa kiume, hata my deputy ni mgane.
Eh. Mm.
Mgane kwanza hupitia hali ngumu sana kwa sababu Wakati unapofiwa, saa zingine familia, sisemi ni wote, lakini familia upande wa bibi huja kuchukua vitu vya dada yao ama kuchukua vitu vya ndugu yao. Na mwanaume kama mwanaume, unajua asili yetu ya wanaume wa Kiafrika, we ni superior, huwezi ukaongea kitu.
Ya Kiafrika.
Kwa hivyo unaumia na umenyamaza, huwezi kuzungumza.
Pia wao wananyang'anywa mali.
Wengine wananyang'anywa, wengine wananyang'anywa, si wote wanaonyang'anywa, lakini wengine hunyang'anywa na hupitia mambo mazito sana sana, hupitia mambo mazito kwa sababu sasa familia ikija ya bibi, wewe unaomboleza, alafu wanakuambia tunataka hiki na hiki na hiki, alituambia hivi, utasema nini?
Hizo kwa za dada yetu. Hakuna.
Huwezi kujitetea, unaachilia vitu viende, wanasema ni vyao. Saa zingine wengine hupokonywa hata watoto, tunaenda kukaa na watoto wetu. Kwa hivyo pale lazima wanaume huwa wanapitia mambo mazito, lakini ukweli ni kwamba hawazungumzi, maanake utaonekana kama hujielewi wewe.
Hawasemi.
Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Sio hadhi ya kiume kusema mambo yako.
Kulingana na mila na desturi zetu, mwanaume ni mwanaume na ndio kusema katika jamii. Kwa hivyo wanateseka, lakini chini ya maji.
Kwa hivyo wanaume pia wanateseka, lakini chini ya maji.
Nataka niseme ya kwamba hata wale ambao wameoa wakiwa wamefiwa na wake zao, wengi nimezungumza na wao, wananiambia laiti tungejua hatungeingia katika mambo haya tena. Unaoa unakuta watoto wanapitia hali ngumu zaidi, hakuna mtu wa kuketisha azungumze, na ulifikiria yule atakuwa mwenzi wako wa karibu mzungumze, lakini ya mtoto ananyanyasika.
Ndio pale mtoto ananyanyasika. Na pengine ni aina gani ya msaada mnawapatia wajane, pengine kisheria, kisaikolojia ama kiuchumi? Huwa ni msaada gani ambao mnawapatia sasa hawa wajane?
Asante sana. Msaada tunaowapatia kufikia sasa hivi, huwa tuna partner na different organizations ambazo zitaweza kutusaidia kama vile FIDA Kenya, kwa sababu hata ukiangalia katika hili kongamano ambalo limepita siku 3 tukiwa Kenya School of Government, tumejaribu kushirikiana na mashirika tofauti tofauti ambayo yataweza kuingilia swala hili na kuweza kuona kwamba kunakuwa na sheria muafaka ambayo itaweza kumsaidia mjane na kumlinda, ili wakati unapopatwa na ujane uweze kuwa kuna mahali unaweza kukimbilia, kukiwa na structure ambayo hii itakuwa ni kama vile tukiangalia kwa masuala ya walemavu, masuala ya vijana, tunapata kwamba wanaweza kukimbilia mahali na ukapata usaidizi. Na ndio maana tumekuwa tukizungumza mambo haya kwa hizi siku 3 mfululizo, kuona ya kwamba tumepata suluhisho la mambo haya na tuweze kushikana pia na serikali ili mjane aweze kuwa empowered. Na mjane akiwa empowered, tuna imani ya kwamba atakuwa anajua haki zake, hata wakati anapopitia dhulma ya kijinsia atajua ni wapi atakimbilia. Lakini sasa hivi ukimweka mjane, na ndio ni mwanamke, lakini yale ambayo huyu ameyaona hakuyapangia, utakuta vifo vingine vimetokea, mtu ametoka kwa nyumba amekuaga, unapigiwa simu mume wako amegongwa na gari, pengine bwanako ni bodaboda ameenda ameingia chini ya trailer. Utakuta mambo kama yale hukuyapangia hata siku moja wala hukufikiria. Kwa hivyo kitu cha kwanza unajikuta kwamba unashtuka, na wakati unaposhtuka mpaka upewe muda. Na ndio maana tunasema ya kwamba grieving iko tofauti tofauti kwa kila mjane ama kila mgane. Wakati unapofiwa, kila mtu ako na njia yake ya kuomboleza na muda wake wa kuomboleza. Unaweza kuta mimi kama mimi niliomboleza kwa miaka 8 na sikujua kile ambacho nilikuwa nakipitia. Lakini siku nilipojikubali na nikasema sasa mimi nikijifungia hapa, yule mjane mwenye hata pengine hajawahi kanyaga mlango wa shule, yule mjane ambaye haezi jitetea atasaidiwa na nani? Kwa hivyo jambo hili la ujane mpaka ulipitie ndio uweze kuelewa. Usipolipitia huwezi ukalielewa
Hata mtu akikuelezea unahisi ni kama yani umuelewi, eh?
kabisa. Kwanza mtu akikwambia pole kama ya kudunga mshale mwingine tena, unakuwa yani umekuwa vulnerable, umekuwa huna mbele huna nyuma kwa muda mpaka uweze kupata watu wasimame na wewe. Na ndio maana pia tunasema wakati unapomuona mjane, songea karibu na yeye umsikilize. Ukweli ni kwamba huwa haelewi, huwa anafika njia panda, hajui aende ama arudi, anachanganyikiwa kwa kiwango kikubwa sana sana.
Huwa anachanganyikiwa tuseme labda. Okay. Na pengine ni sera zipi ambazo bila shaka ungependekeza ziboreshwe zaidi katika hawa wajane?
Well, kuna ile
Yaani katika ile hali ya kulinda haki za hawa wajane.
ukweli ni kwamba tungetamani kuona ya kwamba mjane anapofiwa kuwe na sheria ambayo itakuwa inafanyiwa kazi, ambayo itakuwa inafuatwa. Kwanza tu mjane anapofiwa, the next of kin, huwa tunaandika kwa makaratasi kwamba next of kin ni yeye mke, lakini ukweli Huwa inaishia pale siku mume wako anapozikwa. Wakati tu mume wako anapoingia mchangani, basi hapo utajipanga. Hakuna cha next of kin wala nani. Wengi hata huwa hawajui wafanye nini. Ukweli kwatakikana hamasa ambayo itaweza kusaidia wajane waweze kuelewa wakati ninapopatwa na ujane ni wapi nitaanzia, ni wapi nitashikilia, na ndio maana tunaita viongozi tofauti tofauti na mashirika tofauti tofauti waweze kuja pamoja kukaa kutengeneza sheria muafaka ambayo itakuwa inaweza kumlinda mjane, ili wakati anapofiwa zile mali za bwana walizitafuta wakiwa wawili, kwa hivyo ziweze kuwa zitakuja kwa mama na pia familia kwa bwana wakubali wakubali, wanasahau kwamba kuna watoto.
Maanake kuna na watoto pale.
Wale watoto
Wao wanahisi labda pengine huyu mama ndo atafaidi, wakati ni watoto ndo watafaidi.
bas hao huwa wanaangalia mama mara nyingi, lakini ukweli ni kwamba na pia huwezi watenganisha.
Ama ni vile wanahisi labda ataolewa na mwanamume mwingine, sio anahisi labda pengine atafaidika yeye na huyo mwanaume.
Hiyo pia huwa inakuwa na kwanza, utakapotaka kuona kwamba umepitia dhulma ya kijinsia kali, wakati unapokuwa umeolewa mjane pale kwa kina yule bwanako wa kwanza, huna chako pale tena. Kwa hivyo, na pia mara nyingi utakuta watoto pia wanapokonywa, wanadhulumika, wanapitia msongo wa mawazo, kuona ya kwamba vitu vya baba yetu walitafuta na mama, leo hii tunakuwa sisi si kitu.
Wanadhulumika.
Saa zingine hata kuna wale huwa wameacha pesa ili watoto waweze kusoma, lakini utakuta watoto wanahangaika, watoto wanapitia safari ngumu sana ambayo hawawezi, baba aliacha mali.
Inauma sana. Sana. Na ilhali baba aliacha mali.
Kwa hivyo ombi letu ambalo tunalipeana katika jamii, wakati unapomuona mjane amefiwa, basi usiangalie zile mali, angalia uzima wa yule mama, awe na afya nzuri, ili aweze kuangalia hawa watoto, kwa sababu tayari huwa ashapata pengo, kuna gap pale, Ishaathirika.
Afya akili tayari waishakorogeka.
Kwa hivyo sasa ni sisi ambao tumemzingira. Unajua kuna ule uchungu wa kuwa umeachwa, unaomboleza, alafu kuna ule sasa society itakupatia na huwa pengine hawajui kwa njia moja ama nyingine.
Uchungu.
Sasa ule ndo huwa mchungu mzito sana kabisa, huwa hawajui, na hata huwa hawajui kwamba wanaathiri akili ya watoto, wanaathiri akili ya watoto.
Hawajui kama anamwathiri huyo mfiwa. Saikolojia.
Kwa hivyo hiyo huzuni na upweke tayari huwa ni changamoto kubwa. Matatizo ya kiafya ya akili huwa ni changamoto kubwa. Kupoteza utambulisho katika ile boma na katika jamii, unakuwa umepoteza vitu vingi. We mwenyewe unakuwa na hofu kila unapokaa, unakuwa na hofu ya kwamba unakosa usalama. Unaona sasa mimi nifanyeje, nianzie wapi? Na mara nyingi sasa tunaona hiyo inachangia kuongeza umaskini katika jamii. Watoto wa wajane wengi hawasomi, na tunaangalia tunaona kwamba kukiwa na sheria itakuwa vizuri. Tushikane pamoja na mashirika, pamoja na serikali yetu, tuweze kutengeneza sera ambazo zitaweza kumlinda mjane. Leo hii unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho hakina maana, lakini wakati utakapoingia katika kiatu hiki ndio utajua kile tunachokisema. Swala hili litakuwa linaokoa generations to come. Mambo kama haya yasimpate mtu mwingine tena.
Na katika kazi yako hii ya utetezi, pengine tuelezee ni tukio gani ambalo lilikugusa zaidi katika kazi yako hii?
Asante sana. Tukio ambalo lilinigusa mimi zaidi ni ile kuona ya kwamba nimefiwa, alafu nyumba inavunjwa, unaibiwa kila kitu, mattress, sufuria ya wakati unaomboleza, hajazikwa bado.
Nyumba inavunjwa wakati wa hajazikwa bado.
So unajua kuna ile mmefiwa, mnaenda kwa maombolezo, pengine hamtakaa mahali mlipokuwa mnaishi. Hasa ile mko kwa maombolezo, unasikia nyumba imevunjwa, umeibiwa kila kitu kwa nyumba.
Sasa nyumba ikivunjwa, alafu wanatarajia pengine mtu uishi wapi? Na sasa ni kidonda juu ya kidonda.
Ndio maana tunasema kwamba kidonda juu ya kidonda. Kwa hivyo mama anapopitia mambo yote haya, unakosa kwa kuangalia. Hata kutoka nje uonane na watu unaogopa, unaona ni kama wanakucheka, unapitia hali ngumu sana.
Hebu tufahamishe hapo kwanza hiyo story. Manake da, yaani ulifiliwa wakati unaomboleza mume wako kabisa amefariki, maanake ni kidonda kikubwa sana hicho.
Kabisa. Sana.
Alafu nyumba Nyumba imevunjwa.
Unaongezewa chengine. Unaongezewa chengine hapo sasa.
Uishi wapi, ulale wapi? Yaani kabisa wakachukua na manyundo na nini wakavunja.
Wakavunja, wakachukua kila kitu.
Wakakuibia pia.
Wakaiba, waliiba kila kitu, kila kitu. Mimi nikitoka mazishi ya mme wangu sikuwa na kijiko.
Oh, walivunja wakaiba, si kwamba eti walivunja nyumba haikuwepo.
Nyumba ipo, nyumba ipo, wamechukua vitu vya ndani ya nyumba.
Oh, lakini vitu vya ndani ya nyumba ndo.
Maana kwao wao wanafikiria si vitu vyako, ni vitu vyao, vya mtoto wao, ni vitu vya ndugu yao, ni vitu vya kaka yao.
Ni vitu vya mumeo. Ala,
Kwa hivyo sasa wamekuja kuchukua vitu vyao.
wacha. Hii tuite roho mbaya ama?
Ukatili wa hali ya juu sana, ukatili wa hali ya juu sana.
Mungu wangu. Ah, wanaabudu material things yani kuliko hata ule utu.
Asante sana. Yeah.
Mungu wangu.
Na ndio maana ninasema umefiwa tayari, unaomboleza, una uchungu, alafu waongezwa donda lingine tena juu.
Alafu waongezwa tena donda lingine. Uanze maisha fresh, waniambia.
Yeah, kabisa.
Yale maisha ya mume ndo yashazikwa sasa.
Hawataki kujua kuna watoto walioachwa na marehemu ambao hukutoka nao kwenu, ulienda pale ukiwa wewe peke yako.
Mungu wangu. Pole sana.
Asante sana.
What?
Kwa hivyo changamoto mjane anazozipitia, na mimi nataka nishukuru kwa sababu ni Mungu anayenipatia nguvu hii. Mimi mwenyewe uketi nikafikiria, ni mimi ninayefanya mambo haya. Nashukuru Mungu kwa sababu,
Nafikiri yale unayopitia yanakupatia ujasiri mpaka una yani huogopi chochote tena.
asante sana. Mimi nashukuru kwa sababu ninasema nisiposimama ni nani tena? Naona ni kama Mungu amenicommission kufanya hili jambo. Ya, ndio maana huwa naambia wenzangu njoni tushikane ili sauti zetu zitakapokuwa kubwa, zitakaposikika, basi watu watajua kuna mama anayeitwa mjane katika jamii. Tunachukuliwa sisi wote ni kina mama, lakini huyu mama mjane amepata mapigo mara mbili. Kwanza umebaki mpweke, pili huna mbele, huna nyuma, na wengi ni wale ambao pengine elimu pia ni chache.
Una donda pia lahitaji uponyaji bado.
Huu ubaguzi na unyanyapaa unaopitia ni mkubwa sana. Ukosefu wa fursa tofauti tofauti. Unaweza sikia kuna ajira mahali, lakini kufika pale pia ni hatua kubwa sana. Ufike uende ukatafute ile ajira, sio rahisi. Na pia ukosefu wa msaada kwa jamii, hiyo pia inatuumiza sana.
Lakini nini ambayo inachangia hicho hasa? Maanake naona mara nyingi watu wanaathirika na ile. Ni jamii inakuona ni kama sijui unacho wakati wewe unahitaji msaada, yani upate ule msaada.
Mara nyingi huwa inaonekana ni kwamba wewe ulimuua yule mume wako. Mara nyingi unaonekana ulimuua, pengine uchukue zile mali zilizo pale, ambapo mimi katika mtazamo wangu kazi ya Mungu haina makosa. Manake exactly hiyo huwa ni kazi ya Mungu na sisi tunasema haina makosa.
Mwanzo utamuoaje baba wa watoto wako?
Kwa hivyo kile ambacho tunapeana mwito katika jamii, katika ulimwengu mzima, unapomuona mjane na ukiniona nimekuja kwa ofisi yako, si kwamba nimekuja kutaka kitu kikubwa. Unaponisikiliza huwa natoka pale nimefurahia sana.
Kwa hivyo kikubwa huwa ni kusikilizwa tu.
Nipe sikio tu nisikilize, hata we ujue napitia nini. We nao ukiambia mwingine, unajua watu tunashangaa
Kwa hivyo huwa mtu anataka sana kushare.
sana. Tunataka tusikilize, nipe tu sikio lako nisikilize, niumimine moyo wangu kwako, na wakati ninapozungumza huwa ninakuta kuna yale ambayo nimepunguza katika moyo wangu, nakuwa mwepesi, na pia akili yako inaanza kufikiria maendeleo sasa.
Okay. Unakuwa mwepesi.
Kwa hivyo sio kwamba tunasema sisi si wanawake, ndio ni wanawake, lakini umepungukiwa, lile pigo huwa unalipata huwa ni pigo zito sana sana, na siwezi nikalinganisha kama sasa hivi wanawake wanaonekana kuwa ni wanapitia dhulma za kijinsia wengi.
Sana.
Je, ninapopatwa na ujane inakuwa double tragedy sasa. Yeah.
Pengine una maoni gani kwa mustakabali wa haki za wajane katika nchi hii? Maono yanakuwa ni yapi?
Ukweli ni kwamba tungesikia kuwa tumetambulika sana, kuona kwamba tumekuwa tumetambulika katika jamii zetu. Tunapokuwa tumeenda katika ofisi husika ziwe zinaweza kutusikiliza. Kama sasa hivi tunapoelekea na tunatayarisha mipangilio ya International Widows Day, ambao siku hii iliweza kuwekwa wakfu na Umoja wa Mataifa mwaka wa 2010. Tungetamani kuona kwamba viongozi wetu wanaelewa kwamba hii siku ni siku ambayo tunapeana kwa viongozi, kwa dunia, kwa nchi yetu, zile changamoto ambazo mjane anazipitia. Tunataka kuona kwamba tumezungumza umaskini ambao ule ambao wajane wanapitia na zile dhulma ambazo wanazipitia, kwa sababu ni mamilioni ya wajane ambao wanapitia. Na siku hii sio kwamba huwa tunaifurahia, huwa tunajaribu kupaza sauti ili tuweze kusikika.
Na tunapoona kwamba tumekumbatiwa katika ofisi husika, huwa tunasikia kwamba tumependwa sana. Huwa tunasikia kwamba tumepunguziwa mzigo. Kumbe hata sisi kama wajane tunaweza kutambulika. Kwa hivyo Kilifi County mwaka huu tutakuwa na hiyo siku ambao tunaona tumekuwa na ushirikiano mzuri na viongozi na tunapeana mwito kwa viongozi. Unajua saa ingine hawatakuambia kwamba hawatakushika mkono, lakini utaona matokeo. Sasa hayo matokeo hatutaki yawe mabaya. Ombi letu ni kwamba tuone matokeo yamekuwa mazuri. Wakati huu tukiwa tunapangia jambo hili, tuendelee kushikana, tuendelee, mtupatie ule upendo, mtukumbatie ili tuone siku hii imekuwa ya kufana katika Kilifi County yetu, kwa sababu Kenya nzima itakuwa inakongamana pale Kilifi County tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu.
Na viongozi wa kike kaunti ya Kwale, ami samahani, hoja natoka Kwale. Viongozi wa kike kaunti ya Kilifi, pengine wao wanashirikiana vipi kuhusiana na swala zima hili ambalo bila shaka ni la wajane? Kama una uhuru waweza pia usilijibu.
Asante sana. Mimi sitaki nilijibu kwa ufasaha sana. Tunaomba Mungu atusaidie.
Maanake wenyewe wanakuambia
Tunaomba Mungu atusaidie na pia waweze kulielewa jambo hili, kwa sababu sio kwamba tulitaka kuwa wajane. Na wakati unaponiona nimefika kwako ama nimekupigia simu, sio kwamba huwa nataka kukuomba chochote, lakini saa ingine pia kujua tu, kwa sababu wewe uko na platform kubwa zaidi na Mungu amekusaidia, unaweza ukagusa maisha ya watu wengi. Kwa hivyo tunatamani kuona kwamba wamelikumbatia jambo hili kwa 100%, kwa 100%.
Ushirikiano wao uwe Ushirikiano wao yani uwe mkubwa zaidi.
Uwe mkubwa zaidi.
Okay, sasa pengine una ujumbe gani kwa jamii kuhusu jinsi ya kuheshimu na kuwasaidia wajane?
Ujumbe mkubwa nilio nao katika
Maanake nimeona jamii ni kama ambayo pia ndo inachangia pakubwa ku
ujumbe ambao ninaupeana katika jamii, tunataka kuona kwamba mama anapofiwa, mara nyingi wakati wa mazishi utaona watu wengi wamekuja, wataahidi tutasimama na hii familia, wataahidi mambo mazuri, lakini baada ya pale ni kama yamegonga, yameanguka mahali kwa mwamba ambao hayataweza kuzaa matunda tena. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano uendelee. Wakati unapomuona mjane, jaribu tu kumsaidia hata kwa mawazo, basi itamwezesha kusonga mbele. Kwa hivyo mkituona, sio kwamba tuliua waume zetu, tukumbatieni ili tuweze na sisi tutembee pamoja na nyinyi. Ule huwa ni wakati huwezi ukafurukuta, ni wakati mzito na mgumu kwa watoto, ni wakati mzito kwa yule mama ama kwa mgane ambaye ameachwa.
Yani, Alafu pia tuseme ni swala la kupokezana vijiti, maanake leo ni kwangu, kesho ni kwako.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo ukiniona leo hii ukinitenda kama ambaye sina maana, nawe pia kesho linaweza likakufika na mambo yakakurudia.
Kabisa.
Kwa hivyo cha muhimu na cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunasikilizana ama tunapeana sikio, unamsikiliza mjane na Okay, mimi niseme shukran sana kwa ujio wako na katika ni
Kabisa. Tunasikilizana. Asante sana. Pia kuna jambo pengine niliangazie katika sisi. Kwanza nataka tushukuru Bahari FM kwa sababu ya hii platform mmetupatia. Na wakati tunapoongea changamoto za mjane, kunao wale ambao hata nyumba hawana, kunao wale ambao hata malazi hawana, kunao wale ambao hata chakula hawana. Kwa hivyo wakati pengine yeyote ambaye anatusikiza na Mungu amembariki, anaweza kupeana usaidizi wake ili tuweze kuona ya kwamba mjane anaweza kusikika. Si lazima Kilifi County, pahali popote unapokutana na mjane, let us purpose to invest in the lives of widows and orphans, na Mungu atatubariki.
Na kuna wengine ambao bila shaka ni wajane lakini pia hawajajitokeza, labda pengine tuseme ni mjane ndio sasa hivi pengine mtoto wake anajitafutia riziki, kwa hivyo anamsaidia yule mama. Kwa hivyo mjane kama huyu pia pengine kama watoto wake ndio wana kazi nzuri, alafu wanamshughulikia mama, mama hapati matatizo, huyu naye pia anasaidika kwa serikali ama hawezi akasaidika na chochote, pengine katika kama misaada ipo? Manake wengi hulalamika kwamba wao ni wajane lakini hakuna msaada wote ambao wanapata.
Kama misaada iko, hata yule pia anastahili kusaidiwa. Kwa mfano, unaweza pata mtu ako na kila kitu, lakini ukiwa huna amani, unajua tayari we umefiwa.
Anastahili.
Hata kama utapatiwa vitu, saa ingine pia inakuwa ni uwe na amani, kutengenezwe mazingira ya kuwa utakuwa na amani. Kwa hivyo ile psychosocial support ni muhimu sana kwa kina mama kama hao, kwa sababu ushakuta unaweza kuwa na mali lakini ukawa huna amani, kwa hivyo huwezi ukazifurahia. Kwa hivyo tunahitaji kila mmoja Mjane ni mjane.
Okay.
Na ukweli ni kwamba utapata mwingine anajaribu kujitahidi, lakini bado ni mjane. Bado ni mjane.
Na ushauri wako pengine kwa viongozi wa serikalini, hususan pengine tuseme sasa hivi vile unazungumzia kuhusiana na Kilifi County, tuseme ushauri wako kwa viongozi wa Kilifi County in general.
Asante sana. Ushauri wangu kwa viongozi wa Kilifi County sasa hivi, tunafurahia kwa sababu tunapoliangazia jambo hili, tunaomba ya kwamba tutakapofika katika ofisi zenu muweze kutukaribisha, muweze kutupatia sikio ili tuweze kutembea safari pamoja. Kwa sababu safari hii ya ujane inahitaji kiongozi, inahitaji hata ambaye si kiongozi, kwa sababu wewe unaweza kuwa ni kiongozi lakini usipojua ninachokipitia utanisaidia vipi? Kwa hivyo kwanza tusikilize, tusikilizeni viongozi wetu, tunawapenda, tusikilizeni mjue tunahitaji nini. Hasa wakati huu ambao tunapangilia jambo hili la siku ya wajane ulimwenguni, tunaomba mtusikilize. Na wakati tutakaposikilizwa tutatembea safari moja.
Okay, sasa.